Hello guys, karibuni tena, usisahau kusubscribe. Yeah, movie yetu bwana inaanza. Unakutana na huyu beki tatu bwana, yuko na bosi wake hapo amekaa sebleni. Mara sha beki tatu anachukua tango analirusha juu, anamwambia bosi wake, oh, bosi tango. Sha. Yeah, sasa anamwambia oh, akaliingiza mdomoni bwana. Kuliingiza mdomoni akalitoa, akamwambia bosi, oh, limeingia lote. Akamwambia oh, of course bosi, ukichukua kama tango kama hili ukilipaka mafuta sijui nini nini, yeah, mnajua vile beki tatu unapolielezea kitu kimesi anakitamani. Akamwambia yeah, ukipaka mafuta inakuwa kama hiyo kwenye katikati ya mapaja yako hapo. Bosi, hem tujaribu. Bosi akaruka akamwambia, we Ubolo, what unataka nini? Shida nini? Emu ondoka hapa, chukua matango yako, chukua kila kitu chako, ondoka. Yeah, bidada akashtuka akaona oh fine, ngoja niondoke. Kesho yake bwana tunamuona Ubolo beki tatu wetu anafanya mazoezi bwana. Unamuona anafanya mazoezi jam kama vile zinaitwa push up fulani za kike kike hivi, anafanya mazoezi huko anakatika. Mara bosi wake anashuka anamuuliza Ubolo, unafanya nini? Oh, nilikuwa nafanya mazoezi sijui nini, naangalia kwenye TV sijui nini nini, kama hivi kama hivi. Bosi wake akamwambia, em toka hapa, unafanya ndo vitu gani unavifanya? Kwamba unahisi unavyovitaka nitavifanya au nini, unanitega au? Akamwambia hauwezi kunipata kwa staili hiyo. Oh, basi Obolo akakasirika akaona ah, bosi naye miayusho sijui nini, akaondoka. Kesho yake bwana akakutana na rafiki yake. Ya, rafiki yake bwana naye ni mfanyakazi naye, anasema yuko kwenye sehemu nyingine huko. Ya, akamwambia wewe yani unamtega bosi wako, mimi nimeshindwa kumtega bosi wangu nini, nikamlalamikia. Sasa rafiki yake akawa anamshauri, you know that kwamba unapovaa unavodress maziwa yamelala sijui nini nini. Ya, tukarudi bwana kwa mjengoni huko. Obolo bwana yuko jikoni anaoshaosha vyombo, mara anakatika katika, mara ghafla bosi wake akaingia. Bosi kuingia akawa anamshangaa, akamuita Obolo, anageuka hivi mara pap, kanga ikaanguka. Oh, akawa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Ya, bosi wake akamwangalia, akaona kama akaona kamwona, akamkutia kanga yake, then akamwambia siku nyingine kuwa makini, ficha utupu wako. Ya, Obolo akachoka, akachoka, akalaumu, yani huyu ananichukuliaje, yani sijui nini nini. Ya, upande wa pili bwana Obei sasa kwa bosi wake akaanza kumletea mikogo bwana, anaanza oh bosi sijui nini sijui nini, bosi nimechoka kulala mwenyewe, niko bored, naomba nisaidie kwenda kutola kuniweka company. Bosi wake akamwambia nini, wewe una matatizo gani? Mara akamshika bosi wake akashtuka, unaogopa nini jamani bosi, sijui nini. You know when wanajiseksisha yani hawa dada wawili hawa, yani kazi yao ni kujiseksisha kwa mabosi wao ili wawapende wawapate. So akawa anamchezea bosi wake, anamchezea mara ho sio nini, akampiga kwenye kipara bwana, akapandisha mashetani ya bosi wake. Bosi wake akamwambia hivyo una matatizo gani? Unahitaji nini labda? Akawa anaendelea kujielezea pale mwenyewe Obei. Obei ni mtundu mtundu huyu hatari. Ya, sema to bosi wake akamfukuza, akamwambia toka hapa, toa makalio yako hapa, ondoka hapa. Obei kwa hasira kakasirika, kakimbia, kaona huyu ananichukuliaje bosi wangu, kwani nina kasoro gani? Ya, upande wa pili Obolo bwana anakuja na chakula chake huko asubuhi, anakuja kumwamsha bosi wake, anamshikashika ndevu, shikashika ndevu, mara pap bosi akashtuka, akamsukuma na chakula chake kule, as you see, oh shit. Jamani, Obolo watu akadondoka, akawa ameumia mkono, ikabidi bosi wake aanze kumtreat pale, aanze kumtibu, akamwambia ni makosa yako. Ya, upande wa pili kwa Obei bwana, mtoto wa tajiri karudi bwana kutoka Marekani, you know, yeah. Yes, anaitwa Ray. Okay, what's up my nigga? Yeah, kama unavyojua watu wametoka mambele huko, yeah, manige nigga. Obei naye akajifanya kama vile anajua nini. Yeah, mara Ray akambusu baba yake pale, akakaribishwa ndani. Yeah, ni mchangamfu of course.
Akampa cape, just a cape. Oh, okay. Ya Kiingereza kidogo jamani guys. Ya upande wa pili kwa Obolo bwana, anamchekishia, anamchungulia bosi wake huku yuko chooni, anamwambia, "Bosi, what's wrong, unafanya nini huko?" Bosi akamwambia, "Mniache huko bwana, na mambo yangu mengine huko." Okay bosi bwana, mambo yamekuwa magumu bwana, choo kinatoka kwa tabu bwana, anajikaza huyo bado Obolo anakazania, "Nikusaidie nini, sijui nini." Bosi anagoma, "Sitaki bwana." Okay, tukija kwa Ray huku bwana, Ubesi kajichanganya kwa Ray. Oh, Ray nini sijui nini, kajiseksisha pale na unataka nikusaidie nini? Akamwambia, "Ushanisaidia kila kitu, unataka nini tena?" Akasema, "Chochote tu." Oh, unataka chochote, basi ingia ndani. Ah, kajifanya kama anakataa kataa pale. Oh. Oh, Ray naye ametoka huko sijui Marekani, sijui ndo alikuwa na ugwadu rafiki yangu, haelewi haelewi, akamfutia ndani Obey, akamtupia kitandani. Oya, akavua nguo, shughuli ikaanza mzee. Ya Ray akaona leo najishindia. Okay, asubuhi anaamka bwana, Obey anatandika tandika kitanda hapa, mara pap, Ray kafika, anaambia, "Oh baby, nimekuandalia chakula ya karibu, sijui nini nini." Oh, Obey, oh, nilimpa jana tu, leo ameniandalia chakula sijui nini nini. Oh, fine. Kaona nimempatia leo, yaani ni jana nimempa mpaka ameona kweli. Okay, kwenye msosi sasa. Msosi ukafunuliwa bwana. Ah, kaambia, "Chukua uma, anza kula my baby." Okay. Nafunua hivi mama, mawe. Obey kaekewa mawe bwana. Kai kai kai. Akasema, "What? Umeniwekea nini mawe?" Ah, Obey akaona hapa mbona kaa nimeyakanyaga huyu mtu ama nini? Akajifanya kama ana kichefuchefu akaondoka, akakimbia, akaona hapa nimeshakanyaga. Oh, Ray analalamika. "Oh my baby, what's wrong?" Okay, upande wa pili huku bwana tunamuona Obolo kaumia. Ya, anaanza bosi wake anamwangalia, "Oh, mbona nikwambia usifanye kazi nini, pumzika." Kaambia, "It's okay, ngoja nifanye tu." Oh, mara ghafla bosi wake akajisikia tena kwenda nani toilet. Ah, Obolo anamcheka tu bosi wake, bosi wake sijui kapatwa na shida gani. Yeah. Sasa Obey huko anajiuliza, what, nimefanya nini? Huyu mtu ni nani? Huyu Ray ana shida gani? Mbona nifanyia vitu vya ajabu au nimeyakanyaga? Akawa anafikiria hivi ni nini hichi kimetokea. Mara Ray akawa anamuita, "Oh my baby, njoo, sio nini, njoo nione marafiki zangu." "Okay, nakuja, I'm coming baby, nakuja." Mara akawa anaenda sasa kuonyesha marafiki wa Ray. Anafika barazani bwana, mara Ray amejificha nyuma ya kochi, akawa anamwambia, "Yeah, you see my friends, unaona marafiki zangu ndo hawa hapa." Oh, akawa anasema, "Jamani jamani, hawa ndo marafiki midoli." Akaanza kuwatajia majina, mara wanaitwa Ray, mara huyu Nice, mara huyu sijui nani. Ya, akawa anawatajia majina pale. Sasa Obey akawa anasema, "Huu nini, what this?" Akawa anamshangaa huyu chizi ama nini? Sema, "Hao marafiki zangu nimetoka nao Marekani, nimekuja nao Nigeria." Sorry guys, sorry guys. Yeah, ko akawa anamkumbatia pale, "Jamani, njooni marafiki zangu nini." Akawa anamkumbatia mpaka anamkaba yani. Sasa huyo boy akawa anaona hii tatizo sasa, hii nikaba hivi, analalamika mwenyewe. Obey akamwambia Ray, "Nataka niende sokoni." No, Ray akamwambia, "Huwezi, hebu njoo kwanza tu dance tufanye nini nini." No, yani kama mtu na bibi wake like serious. Oh, se Obey akaona hapa leo nimehalalia bwana. Yeah. Kwa Obolo bwana anamkuta bosi wake anapiga tungi bwana. Bosi wake alipata taarifa mbaya kuhusu mpenzi wake. Mpenzi wake alipretend kwamba kafariki, kumbe still yupo hai. Oh. Sasa Obolo akawa anamwangalia bosi wake anamuonea huruma like mtu unayempenda ukikuta yuko kwa matatizo, unajua unaweza ukashare naye chochote anachokipenda. Kwa akawa anakunywa pombe, "Oh, mbona chungu vipi? Kama hicho ndo kinakufanya ulie basi na mimi ngoja ninywe."
Tulie pamoja. So akawa anamfariji pale, yeah. Kwa Obei huku bwana akakutana nacho bwana, kakabwa hajafanya chochote leo yeye na Ray. Ray anasema mpenzi wangu nataka nimuoe. Dadi anamwambia dadi yake, dadi akaona hichi kimewaka tena, mbona shida hii imeanza tena upya? Akamwambia hebu achaneni hapo, sijui nini nini, what tunafanya nini, kitu gani hichi kinachoendelea hapa ndani? Babake akafoka sana. Ray akachukua midoli yake akaihifadhi, akamchukua baba yake akamnyanyua shushu. Haya ni vituko tu. Sasa ibidi baba atafute watu waje wamshike, waje wamkamate, wamtulize. Baba yake ndo kumleta dokta. Sasa dokta, watu shida nini kwa mtoto wangu, mbona kama simuelewi? Ndo babake na dokta akamwambia una uhakika kwamba huyu hajavunja masharti yoyote? Akamwambia ya, ndo katoka Marekani juzi tu, hajatoka nje, hajafanya nini, hajakutana na msichana yoyote. Bosi akawaza, huyu sio kweli Obei, akaenda kumgongea. Obei akawa anagoma kutoka. Ndo alipotoka akasema, oh, sijui nilimuonjesha, sijui juzi kati hapa nilimpa kitumbo. You know, in zile kajielezea kila kitu sasa. Hiyo Ray sasa maudenda anamshuka tu, bado anamtamani bebi wake. Okay. Bosi akamwambia sasa Obei, ulichokifanya, mtoto wangu alikuwa ana shida, kwa hiyo umeamua kumuonjesha tena akapata huo utamu wako, sasa utaolewa naye, yaani haijalishi kwamba ana matatizo ya akili wala nini, utamuoa. Obei ndo anashangaa, yeah. Mtoto wangu alikuwa anapona, nilikuwa natarajia mjukuu, so umefanya mambo yako mwenyewe, umejiridhisha mwenyewe, sasa utamuoa, utaolewa naye utake usitake. Oh, Obei kalalamika pale, Ray mwenyewe kicheko. Ikabidi wakawaambia, kawafungieni ndani wajiandae kwa ajili ya harusi. Yeah. Wakaenda bwana. Ray akamshukuru babake akambusu kwenye kipara chake kile. Yeah. Kwa Ubolo huku leo akaja kwa bosi wake bwana. Oh bosi, sijui ni nini, mbona umelala hapo, huendi kazini leo? Kaambia wewe unataka nini? Una shida gani? Hamna tu, nilikuwa nakusalimia sijui nini. Ah, unanisalimia? Akamuita, Ubolo, come, njoo. Ah, mimi? Ya, njoo. Kaambia njoo kaa hapa. Akakaa bwana. Bosi akamshika mkono na akamwomba asante kwa ulichonifanyia jana. Oh, sijali bosi, mimi niko kwa ajili yako, sijui ni nini. Haya, sawa. Akamshika kiuno. Kaambia ingia kwenye shuka hapo. Mimi bosi? Ya, ingia kwenye shuka. Kaambia ndio, ya, umevaa nini? Oh, mimi nimevaa sketi tu sijui na nini nini. Vipi huko ndani kuna vitu vingine vya? Hapana, sijavaa, nilisahau sijui nini nini. Bwana Yesu, akalala mpaka asubuhi. Bosi kuamka asubuhi anamwangalia, wewe Obolo, amka bwana. Kaambia ah, Obolo anajifanya kama anahisi aibu. Kanipikie chai. Ah, bosi sijui nini, unajihisi aibu nini? Nenda huko, si ndio ulikuwa unataka. Haya bwana. Upande wa pili huku bosi akaja kwa wakala bwana wa mabinti, sababu mabinti wa kazi wanakuwaga na mawakala wao, akaja kumuelezea situation ilivyo kwamba bwana, mfanyakazi wako kamlambisha utamu mtoto wangu, kwa hiyo mtoto wangu kaa akili zake zimeruka kidogo. Mtoto wangu alikuwa ana shida ya madawa kulevya, kwa hiyo akili zilichanganyikiwa, so alikuwa hatakiwi kukutana na mtoto wa kike. Kwa alikaa Marekani kwa muda wa mwaka mmoja na alikuwa ametumia dawa zake kwa muda wa miaka 3. So kwa tatizo hilo huyo Obei kasababisha mtoto wangu akili zimruke tena. Kwa hiyo kinachofuata ni kwamba nimekuja kukupa taarifa tu kwamba Obei ataolewa na mtoto wangu kwa kutokana na kumfanyia vitu vyote hivyo. Wakala akashangaa, how come? Inakuwaje? Kaambia ndo hivyo, nimekupa taarifa tu hapa. Subiri mwaliko. Akawa analalamika pale, ikawa imepita. Bosi akamwambia wewe subiri mwaliko, imeisha hiyo. Upande wa pili huku kwa Obolo amekaa na mawazo jikoni mpaka anakaribia kuunguza chakula. Bosi wake akaja, kwa nataka uniunguzie chakula changu wewe? Akaambia sorry boss, nilikuwa niko mbali kimawazo sijui nini nini. Akaambia okay fine. Haya, Obolo akawa anamuuliza wewe bosi, kwani unanichukuliaje? Akaambia Unachukuliaje, mbona ni treat me kama hivi? Akamwambia wewe nakuchukulia kama mtu mwanamke wa kutumika tu, sio ndio ulichokuwa unakitaka, nimekupa ulichokuwa unakitaka, kwa hiyo fanya unachoamua. Ah, ise Obolo alijifeel bad. Unajua ile kwamba umemfanyia, unampenda mtu, umemfanyia kila kitu, mtu anakufanyia hivyo, unakuwa si basi. Akaja kwa wakala wake akamwambia, mimi sitaki kuendelea na kazi kule kwa bosi wangu, nataka niondoke, ya nataka nirudi kijijini. Okay. Basi bosi wake akamkubalia, wakala wake akamkubalia, akamwambia it's okay. Sasa nataka nifanyaje, niondoke na yule nani Obey, ya anataka aondoke naye. Kwa bosi wake huko alikuwa kama anajuta, na anakuja kwenye shuka hivi usiku anakuta damu, akasema oh, kumbe huyu alikuwa ni BK, vitu vyote hivi nilivyomfanyia kumbe alikuwa ni mtoto wa watu bado sealed. Oh, akaona hii sio poa. Sasa huku kuna mlinzi bwana Obolo kama kawaida anajichekesha chekesha, anajitingisha tingisha hapo. Mlinzi akawa anamwambia hey, si nini, anamtamanisha mlinzi. Mara mlinzi akawa na data na nani na Obolo, mpaka wakaenda akamchukua bosi, akaenda akamchukua Obey, akaja akamtorosha, akaja akamshika na Ray naye na uchizi wake akamwona. Mwishoni bwana tunamuona bwana Prince boss anakuja anamuomba msamaha bwana Obolo, wanakubaliana pale, anambia nimekusamehe. Mwisho wa siku watu wengi.